Wake ndio ulimtafuta labda uongozi wa Jux au ndio uliongea na Jux.
Uongozi. Mm.
Kwa maana hiyo, hivyo ni vitu ambavyo vinakaa kwenye kazi yake. Kwa maana hiyo, kama mimi unaona sasa hivi Sholo Mwamba nimeajiri watu wengi katika nafasi yangu, au sio bwana?
Mm.
Umeona kuna mtu wa kamera, kuna IT, mambo ya social media, unajua zile, sio? Kuna manager, kuna DJ, kuna madansa, unajua, au sio? Kwa hiyo hao wote wanategemea mimi. Kwa maana hiyo, kila mtu unampa kazi yake. Meneja swala lake la kuongea na kampuni nyingine kuhusu kampuni yangu mimi ya Sholo the Rock. Kwa maana hiyo naamini kabisa watu washakaa kwenye meza na kuweka swala lao. Mimi kilichobaki ni kupewa tu, bwana, tarehe fulani unahitajika kwenye stage, maandalizi haya haya na haya na haya, kwenda kusilimisha, kurudi nyumbani, kula baga tu baba, mambo yanaendelea.
Mm.
Yeah.
Kwa hii baadhi ya wasanii kulalamika labda kwamba labda hawajafuatwa, kwa upande wako umelionaje?
Kwa upande wangu siwezi kulizungumzia sana, unajua, au sio, lakini kikubwa zaidi ni kupambana, kwa sababu unajua ukiwa msanii kama msanii, unajua mtu mwingine kweli anaweza kawa anachukulia poa, lakini ifike time kila mtu aheshimu nafasi ya mwenzie, kila mtu aheshimu nafasi ya mwenzie.
Mm. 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 Mwenzie.
Kama leo hii sasa mimi Sholo Mwamba sasa utaniambia nini sasa? Jukwaa gani sasa mimi utaniletea ushamba sasa?
Mm.
Yaani mimi kitu gani bwana jukwaa hili hivi na vile sini.
Akanyaga.
Baba, Tanzania hapa nishamaliza kaka, si unajua zile huko kati mbele baba wakajani huko watu wakajue, yani kuna mtu, kuna dhahabu ipo Tanzania, si unajua zile kacha fulani hivi kapteni.
Mm. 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 Okay, Sholo Mwamba, turudi hapa. Tunaona kwenye mziki pia unafanya vizuri mpaka sasa hivi unaenda tena kwenye tasnia nyingine, Bongo Movie.
Yeah.
Kwenye kipaji cha kuigiza, kuna mtu labda alikutonya tu bwana, hey, Sholo Mwamba, bwana mbona kama una karakta fulani ambayo unaiweza.
Unajua kwanza hata asilimia kubwa ya kufanya vizuri katika muziki pamoja na huku kwenye upande mwingine wa kuigiza, unajua mimi hivi vitu nilitoka navyo tangia mtaani, tangia nipo zangu shuleni.
Mm.
Shuleni hivi vitu vipo, au sio?
Mm.
Inafikia kipindi watu wanafunga shule, inabidi mtoe igizo pale, au sio?
Mm.
Mimi nilikuwa ni nafasi yangu kabisa. Unajua siwezi kusema eti shuleni labda nimekaa nimebukua sana si hivi na vile, lakini Mwenyezi Mungu aliniwekea kitu hiki kimoja ambacho kitakuja kunifanya mimi nitakuwa mkubwa zaidi kama hivi sasa hivi mic zinakuja mnanioji.
Mm. Mm.
Umeona, lakini naamini kabisa talanta yangu ilianza kuonekana muda mrefu sana sana sana.
Mm.
Ndio maana huko kwengine napita tu kiulaini, yani kama yani unajua ni easy tu, easy sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kipaji changu kilianza kuonekana tokea kitambo, kwa sababu kitambo najua mtaani kwangu naweza kaja matamasha yale, wanatangaza, wanafanya promotion za biashara zao.
Mm.
Unajua bwana tunataka kuna huu mtaa kuna watu wanajua kucheza hivi na vile. Pale babu ukisikia nafasi ile tu faster tumesogea huyo hapa. Umeonyesha maajabu, kijiji chini kimeruka, umeona zile watu mapema tu. Umeona. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu ni kupambana kwa kujua lengo lako ni nini, nafasi yako ipo wapi. Naamini sasa hivi ukimzungumzia Sholo Mwamba katika swala la muziki wa Singeli unazungumza na nambari 1 Singeli, au sio?
Mm.
Namba 1 wa Singeli unamtaja Sholo Mwamba. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kuendelea kupambana na kufanya vizuri katika nafasi yangu niliyokuwa nayo. Naamini mimi ni mkubwa sana sana.
Mm. Okay, okay, Sholo Mwamba, labda tuulize tu swali la mwisho.
Watanzania wanahitaji kuona muziki wangu. Yeah.
Wasanii wa Singeli kuna baadhi na wanaaminisha kabisa kwamba muziki wa Singeli bwana, uchawi mwingi unahusika bwana. Usipopitia kwenye uchawi bwana, kuloga sana basi hautoboi. Hii ipoje? Kwa upande wako pia, unaamini nguvu ya ushirikina pia inachangia?
Kuna unajua hata wachawi kuna aina hizi mbili, kuna mwanga, kuna mchawi.
Mm. Mbili. Mm. Mm.
Ushanielewa au sio?
Mm.
Mwanga ndo kama wale sometime wanaenda mazingira yao usiku na kila kitu, ndio maana akaitwa mwanga, wanawanga, au sio?
Mm.
Alafu kuna mchawi. Mchawi naye tunajua naye ni nuksi. Kwa maana hiyo, ili kuepukana na vitu hivyo, ukiwa wewe kama msanii unapenda nafasi yako, ndo unarudi pale. Kuna Waislamu au sio, hao wanatumia dini zao au vitabu vyao vya Qur'an kuweza kujikinga, kupata kinga, au sio bwana, akiwa kama binadamu, na ndo asili yetu sisi, unajua, au sio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lakini sio au kama unatoka hapa eti bwana mtu fulani kafanya vizuri, Semaje ile pale si wale pale wale si wamekuja kunishikia maiki hivi na vile pale, kudadeko ikifika kwao tu maiki zao zenyewe zisifanye kazi hivi na vile, si unajua unajikuta sometimes unaenda kuimba afu tumbo linakubana na da uwalisho si uwalisho, umeona mtu mwingine kumbe hapendi wewe kitu unachokifanya.
Sauti
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida na kwenye maisha yani, amini kaka, hivyo vitu ni vipo yani, umeona.
Huwa inatokea hiyo.
Kwa hiyo kikubwa zaidi sio kwenda kumwangia mwenzio, sio kwenda kumchawia mwenzio, ni wewe mwenyewe kujiangalia katika nafasi yako, unafikaje malengo, sio kwenda kumchafulia mwenzio. Kwa hiyo mimi vitu hivyo
Bwana, kuna watu wanatamba sana sasa hivi wanajiita making. Sholo Mwamba umekuwa umepoa sana kusema labda kujipa ufalme fulani kwenye game. Hiyo kwa upande wako ipoje? Kuna watu kuna Dulla Makabila wajiita making bwana Singeli.
Unajua mimi nishakaga na mshikaji mmoja na alinipa kitu msemo mmoja, aliniambia kwanza kwanza mimi, au si yani, kwa mfano kama wewe, yani kwa wewe mwenyewe lazima ujipe moyo, yani kwamba kwanza kwanza ni mimi. Kwa hiyo ukizungumzia kwa mtu yoyote ambaye anajipa nafasi hiyo, ni kwa sababu kwanza ni yeye, lazima aamini yeye nini anafanya, nini anakifanya katika mziki wake. Lakini kikubwa zaidi mimi nachokiona kwamba tu kujiita king, sijui kujifanya wewe si mfalme. Hii mara nyingi sana kazi ndio inakuwaga inaongea. Kwa hiyo mimi sikurupuki sana kusema mimi bwana mimi ni mfalme si hivi na vile, kwa sababu mfalme unajua ni mtu ambaye anaishi miaka mingi, hata kumvua taji lake kwenda kumweka tena mfalme mwingine, unajua inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi mara nyingi nawaachaga mashabiki, wadau ndo waseme nani mfalme. Na kama sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wizara yetu ya Sanaa na Tamaduni na Michezo, umeona bwana, imeweka tuzo. Kwa maana hiyo tutakuja kuona kwenye hizi tuzo nani anafanya muziki, kwa sababu wanaokaa kuchagua watu sio watoto wadogo, ni watu wakubwa, wanajua maana ya muziki. Kwa maana hiyo pale tutakuja kujua nani mfalme wa kweli, nani sio mfalme wa kweli.
Kwenye tuzo umegusia hapo, kuna watu sasa hivi wamepewa mirabaha.
Yeah.
Sasa sijajua kwa upande wenu, kwa upande wa Singeli, nani ambaye ameongoza kwa kuchukua mirabaha?
Mimi bado sijaweza kwenda kufika, lakini uongozi wangu umeniambia jina langu lipo. Kilichokuwepo tu kuna baadhi ya vitu, najua hii mirabaa imetufundisha wasanii wengi sana. Unajua mwanzo wengi walikuwa wanaambiwa kajiandikisha COSOTA, kafanya hivi, mwingine anaona poa tu, unajua zile yani poa tu fresh, lakini leo hii wameweza kuona wenzao ambao tayari wamejiandikisha COSOTA, kufuata taratibu ya wanamuziki, mwanamuziki anavyotakiwa leseni zake ziwepo, ndio tunaweza kuona haya masuala ya mirabaa. Kama ukiwa umechelewa mambo yako utafuatilia vizuri ili kuweza kujua na wewe unajiandikisha vipi, lakini kikubwa zaidi mirabaa imetufundisha vitu vingi, kujiandikisha, na mimi jina langu lipo, kwa hiyo siku yoyote nitafika kwenda kuulizia mirabaa yangu. Na mirabaa kwangu mimi ni nafasi ambayo kwa maana hiyo naekea, tuseme kwangu mimi naweza nikajiwekea nafasi kama naekea familia yangu, naekea watu wangu ambao wanahitaji kupata sapoti yangu. Kwa maana hiyo sio kitu cha kukurupukia sasa hivi kwenda ukiangalia zaidi zaidi ni kuzidi kufanya mziki zaidi zaidi zaidi. Naweza kufikisha miaka 50 nipo kwenye gemu, au sio bwana? Kwa hiyo ukiwa na miaka 50 kwenye gemu, nafikiri mirabaa kule itakuwa begani. Kwa hiyo itakuwa na kiasi kingi chana sana sana ambacho ni cha pesa nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kufanya mziki mzuri wa Tanzania kuendelea kusupport.
Pesa ndefu.
Naamini kule mirabaa itakuwa mingi sana. Yeah.
Okay, turudi hapa. Mashabiki huwa wanapenda sana kujua mafanikio ya watu wao ambao wanashabikia. Turudi hapa kwa Sholo Mwamba, pia wanakushindanisha bwana na Dulla Makabila. Huyu huyu nirudi tena kwa mara nyingine ambayo tumemwongelea nao jita King.
Yeah.
Au vipi? Kwa upande wako Dulla Makabila kaposti bwana gari na katoa nyimbo kabisa, kibao kinaitwa Gari Yangu.
Yeah.
Nadhani Subaru ile.
Ndio.
Kwa upande wako vipi? Una gari gani ambalo unamiliki ambalo ukashare na mashabiki zako?
Mashabiki zangu wanajua gari yangu natumia kwa sababu ni muda mrefu sana niko nayo. Kwa hiyo naamini sana mashabiki wangu hawataki kujua natumia gari gani wala naishi katika nyumba gani, katika nyumba gani. Mashabiki zangu wanahitaji mziki wangu.
Kwa maana hiyo kama wanahitaji mziki wangu, mimi mafanikio yangu naweza kuwaambia tu wenyewe wanaona kitu gani nafanya.
Mm.
Kama hivyo kwenye matamasha nikienda, unajua kama kwa mfano tamasha la juzi nilofanya la Sauti za Busara, tamasha kubwa sana sana sana.
Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameweza kuona nimeperform katika wakati mzuri, au sio?
Pesa ndefu na mm.
Wazungu wana enjoy, Tanzania wana enjoy, nimeweza kuwakilisha nchi yangu kwa ukubwa zaidi, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Na niweze tu kusema tu kuna vitu vingi sana vinakuja. Naamini kuna siku moja mzee baba, hata hilo swali ambalo unaniuliza sasa hivi hutokuja kuniuliza.
Mm. Mm.
Kilichokuwepo ni kupambana, pambana, pambana sana sana.
Utavionyesha, ina maana sasa hivi huwezi kuvionyesha vitu fulani.
Kwa hiyo siwezi kuvionyesha, watu wanatakiwa waone. Siwezi, yani mimi siwezi
Oh. Mm.
kujionyesha, kuonyesha kitu gani kwa watu.
Mm.
Nataka watu waje kuona kama hivi kwenye matamasha tunaenda tunafanya vizuri, au sio bwana?
Mm. Mm.
Umeona juzi bi mkubwa akacheza.
Mm.
Kumbuka kabisa hapo nyuma historia inajielezea kwamba kulikuwa na rais naye sasa hivi hayati marehemu alicheza mziki wangu.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kuna faida nyingi sana nimezipata. Leo hii unaona serikali kila sehemu ambayo inaweza kuandaa jambo lake liwe la maongezi, liwe la furaha, unajua au sio, Sholo Mwamba lazima awepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jinsi gani kupambana kufikia malengo zaidi, sio malengo ambayo uko nayo sasa hivi.
Mm. Mm.
Unajua mimi hapa maisha yangu, hata ukiangalia Instagram yangu naweza nikakaa wiki mbili tatu nisiposti, lakini nikiposti kitu changu, unajua kitu changu ni real na hakuna comment ambayo mtu anakuja anatukana.
Real. Mm.
Ushanielewa? Kila mtu anasifia good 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 good, umeona fresh fresh.
Kwa unahisi
Kwa hiyo mimi naishi katika muziki wangu ambao utanifanya niishi miaka mingi.
Mm.
Unajua sasa nikisema kila siku nifanye hivi nifanye hivi nifanye hivi, watu wanachoka kaka. Unajua watu wanataka muziki.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi kilichokuwepo tu ni kupambana kuja kufanya tu muziki mzuri ambao utaniweka miaka mingi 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 sana.
Mm.
Na wengi wanafanya ili mradi kushindana na Sholo Mwamba, au sio?
Mm.
Alafu wanamkuta Sholo Mwamba mwenyewe naye sasa ipo maisha aliolelewa, amelelewa katika maisha fulani, yani yule pale yule pale yule pale boya tu, yule pale yule pale aniambii kitu, yule pale, yani mimi nimelelewa katika maisha hayo.
Mm.
Kwa hiyo uje na nini wewe, sijui una nini si nini, tunakutana pale kwenye jukwaa kaka, kwa sababu wewe nafasi yako si unaimba mziki na hiyo jeuri si unaipata kwa ajili ya mziki.
Mm. Mm.
Sasa tukakutane pale juu.
Mm.
Kwa hiyo jeuri yako ndio utajua pale kuna faida gani ulioipata au pale umekuja.
Sure, sure. Mm.
Yaani mzee baba, kama kwenye ngumi, kwa sababu kwenye ngumi mnakuwepo watu hawa kwenye ringi, watu hawa watatu, au sio?
Eh, watatu. Watatu. Mm.
Wewe, mpinzani wako na refa.
Mm.
Sasa kwenye mziki unakuwepo wewe, wapinzani wako wengine wanafanya katalogi yako, alafu na maiki. Kwa maana hiyo na mashabiki.
Na mashabiki.
Kwa hiyo tusiongee sana mzee baba, tufanye mziki kwa sababu mziki sio kama mchezo wa mpira, mtu akifikisha miaka 45 kastaafu.
Okay.
Mziki kama unavyoona marehemu Bi Kidude kafa na maiki yake. Sasa unafikiri mimi baba, na mimi nataka nife na maiki yangu yani simuona hapa nimeweka tu bleach unajua, lakini kama mvi hata nataka niwe babu afu kama kawaida mua vile vile yani mzee baba.
Mm. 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 Haya, Sholo Mwamba, tuje hapo hapo pia kwenye swala la jukwani ambao umelisema.
Yeah.
Tunaona Harmonize ameandaa show yake mwezi wa tatu nafikiri.
Yeah.
Kaweka listi ya wasanii wengi sana na baadhi ya wasanii fulani wengine walipinga kama kina Jux, kama kina nani, wamepinga wengi tu. Kwa upande wako, je, kwamba Harmonize hajawafuata wasanii wale ambao amewaweka kwenye ile list kwamba bwana mikataba hii show nalipa kiasi hiki, hiyo ina ukweli ndani gani? Kwa upande wako alikufuata?
Sijui uongozi wangu, naamini uongozi wangu na uongozi wa Konde Gang ni watu ambao wanashirikiana muda mrefu, au sio?
Mm.
Na kama unavyojua hivi karibuni nimeweza kufanya wimbo na Harmonize. Kwangu ni kitu kikubwa katika nafasi yangu ya mziki wangu wa Singeli pamoja na mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema vitu vingi kwa sababu ushaniona kwenye matamasha mengi sana ambayo wanaandaliwa au wanaandaa Konde Gang.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo tegemea kuona tu kitu kizuri baina yangu mimi na uongozi mzima wa Konde Gang, baina yangu mimi pamoja na Konde Boy mwenyewe.
Mm. Mm.